Herman Kamariki, KTN.
Shambulizi la hapo jana katika kanisa la ACK eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria ibada, limeibua maswali mengi. Kwa upande mmoja, Gachagua analaumu serikali, haswa mbunge wa Mathira Eric Wamumbi na mkewe Betty Maina ambaye ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a. Lakini licha ya lawama kusheheni kuhusu ni nani aliyetekeleza kitendo hicho, kurunzi sasa ni kwa serikali. Mbona hakuna yeyote ambaye amekamatwa? Mbona hakuna anayetakikana kuandikisha taarifa kwa polisi? Na je, hizi ni karata za siasa ambazo wahusika wanatumia raia wasio na hatia kwa maslahi yao ya kisiasa? Jeff Kirui na tathmini zaidi.
Tangu kubanduliwa mamlakani kama naibu rais mwezi Oktoba mwaka 2024, Geoffrey Rigathi Gachagua amekumbwa na mahangaiko ya kisiasa, akijipata katika mazingira ambayo hakutarajia. Ameandamwa na vurugu, ghasia na machafuko anapojitokeza hadharani kwenye mikutano ya kisiasa hadi kwenye maeneo ya maabadi. Katika masaibu hayo yote, Gachagua anawalaumu watu wawili.
Attack was organized by government, by the police, and by the two members of parliament, Eric Wamumbi and his wife, and they are now with the police officers celebrating in Kamunyaka, here in Mathira.
Kwa mujibu wa Gachagua, wanasiasa hao wa ndani wa upande wa Rais William Ruto wanatumia ushawishi wao serikalini kuendeleza hujuma dhidi yake, hata kuwatumia maafisa wa polisi kupanga na kutekeleza maovu hayo.
These officers attached to Betty Maina are the ones that attacked us in Kagio. They attacked us in Narok. They attacked Senator Nyutu in Murang'a.
The question I'm asking, why are you only attacked in churches?
Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, na Betty Maina mkewe, hata hivyo wamepuuzilia mbali tetesi za Gachagua. Maina sasa akidokeza kuwa atamshtaki Gachagua mahakamani.
I'll be recording a statement with the DCI tomorrow at 11 a.m. I challenge you to also come and record a statement.
Lawama na majibizano hayo hata hivyo yanapiga kurunzi utendakazi wa idara za usalama. Licha ya mashambulizi yaliyokuwa hadharani mchana peupe, iweje hakuna yeyote kati ya viongozi hao ambaye ametakiwa kuandikisha taarifa kwa polisi? Iweje hakuna yeyote ambaye amekamatwa na kushtakiwa licha ya kuwa ghasia hizi zimekuwa taswira ya kawaida?
I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves?
Na wasemavyo fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo huumia. Je, raia ambao vita hivi haviwahusu ndeo wala sikio wataumia hadi lini? Jeff Kirui, KTN.
Kwingineko, mtazamaji.